Na mimi nasema hivyo kama mtu ambaye anatembea dunia mzima, na nimeona nchi mingi, nchi ambazo hapa Belarus pahali niko saa hii, nchi ya watu milioni 9 peke yake wanauza chakula nje ya bilioni ya dola 8, $8 billion. Sisi wa Kenya tunaagiza chakula kutoka nje $4 billion. Nchi ya watu milioni 9 inatulisha, inalisha dunia mzima, kwa sababu siku moja walichukua hatua ambazo sio za kusherekea. Na pia tuache unafiki. Nimesikia watu wengine kama rafiki yangu Mheshimiwa Raila Odinga sahihi anaingilia mpango. Wakati ndugu yake Uhuru Kenyatta walikuwa na ushirika na yeye, yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kutetea hii housing project. Hii tu bado anapinga. Unafiki hauwezi kupeleka Kenya mbele.
Okay.
Na lazima pia tukue watu ambao tunajilinganisha na dunia mzima. Nimesikia Eric Omondi ambaye amesema ni kijana. Na miaka 7 iliyopita nilichukua pesa yangu nikampeleka Amerika nione dunia vile iko. Na saa hii vile naongea, afadhali ningetumia hiyo pesa kwa sherehe, sababu sioni kama kuna kitu alisoma.
Okay, thank you.
Kwa hiyo mimi nataka kusema ya kwamba
Thank you, CS.
Asante.
Okay, CS.
serikali tupatiwe nafasi, tuchukue ile hatua ambao inaweza kupeleka Kenya mbele.
CS, just hang on, hang on. Okay. Okay, CS.
Hapo mbele sisi tutaangalia ana kwa ana na mpiga kura atatukosoa, atatuambia vile.
Okay. Thank you.
Asante.